Mutajua ukweli na hiyo ukweli itawaweka huru. Ni ukweli gani ambayo tutajua? Ni ukweli gani ambayo itatuweka huru? Kwa kweli watazamaji wetu wa Vuvamu Television, kama kawaida, siku kwa siku mkitona mbele zenyu ndani ya mada yenyu TUZUNGUMUZE, tunakuyaka ili tuwafasirie uongo yote ya adui ama ya mzungu toka wakati alipoingia hapa kwetu ndani ya bara yetu ya Afrika ti leo. Kwa kweli leo siko mimi peke yangu hapa kwenye tuko. Leo tunampokea yule ambaye alipewa uongozi kama vile inspectrice nationale ya zone est ya Vuvamu, naye ni Bibi Nengwa Jika. Yenge keno Nengwa Jika, pia habari gani?
Matondo mingi bwana journaliste Tata Bwinja, tunasema matondo, tuko wazima ndani ya vita tu ya kurudisha mtu mweusi nafasi alipotea. Na mwe munasema nini?
Ndiyo, nasi pia tuko salama kama vile munasema ni ndani ya vita, vita ya wokovu ya watu weusi. Ni pamoja naye Nengwa Jika ndipo tutongelea tarehe ya 9 mwezi wa 3 mwaka wa 1889. Nengwa Jika, tulipenda tujue hiyo tarehe ya 9 mwezi wa 3 iko natukumbusha nini sisi watu weusi?
Asante sana kwa kwenda kutupatia kauli tena bwana journaliste. Tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 1889 iliendaka kutukumbusha kwenda kuzaliwa ya Mwokozi na mkombozi wetu sisi watu weusi Walongo Mfumu Kimbangu wa Ngitukulu wa Masivi wa Lulendo wa Lunongo. Njo ile siku ambao tunakuwa tuko tunakumbuka. Asante.
Ndiyo Nengwa Jika, tuko tunakufata mzuri, pia watazamaji wetu wote wako wanakufata mzuri. Unajua ya kuwa Yesu alizaliwaka na baba, Yesu alizaliwaka na mama. Atujue kwa leo mfalme Kimbangu gisi munasema alizaliwaka na baba gani, mama gani na alizaliwaka wapi?
Asante mingi. Walongo Mfalme Kimbangu gisi tulikuwa tunafasiria pale, alizaliwa na baba na alizaliwa na mama. Mamake jinake Nengwa Lwezi, babake jinake Tata Kuyela. Alizaliwaka wapi? Pale banaita Mbanza Kamba. Leo yuko munini Mbanza Ngungu. Ndio fasi Walongo Mfalme Kimbangu alizaliwa. Gisi tunajua na Yesu naye bwana journaliste na alizaliwaka na baba na mama. Mamake jinake Maria, babake jinake Yosefu. Me ya kukushangaza utasikia batu biko natuambia seme Yesu alizaliwaka tu na mama, akuzaliwaka na baba. Et pourtant mu Biblia peke banatuambiaka bwana journaliste balikuwa nasema Yesu ule mtoto muranda mbao. Balikuwa nasema muranda mbao nani? Si Josefu. Kisha kama mnasema kwena baba. Bengine batatambia sasa hapana alikuwa baba mulishi. Akukuwa baba mulishi, alikuwa babake. Njoo kwa baba mulishi, abake kwa nasema sema ule mtoto muranda mbao na bana kama yuko muranda mbao njoo alimuzalaka. Yetu alifanya nini? Alikia tu kumchunga. Unaona kisi tunasema kali adopte, abange muitaka vile. Mejo baliwa ye peke njo alimuzalaka. Njo maana basa ule mtoto amuranda mbao, njo maana balikuwa namuita vile, juu alikuwa na baba na mama.
Kwa kweli tuko tunawafata mzuri Nengwa Jika, tuko tunapima angalia kuzaliwa yake mkombozi wetu Walongo Mfumu Kimbangu gisi tulisema kumwanzo, lakini tuliangaliaka epoke ya kuzaliwa ya Yesu. Jua kuonesha kuwa Yesu alikuwa mkombozi kule kwabo kubazungu. Epoke ya Roi Herode tuliangaliaka Yesu anatafuta zaliwa, Yesu anazaliwa, étoile na briller mingi, banasema kuwa mkombozi anazaliwa, bamaje banaona. Atujue hapa kwetu gisi mnasema Mfumu Kimbangu anazaliwa Nkamba. Nini ilioneshaka kuwa Tata Kuyela na Nengwa Lwezi ya kuwa banazala mtoto mwenye atakuwa kiongozi ama atakuwa mkombozi?
Matondo mingi kuzaliwa ya Mwokozi na mkombozi wetu Walongo Mfumu Kimbangu Angitukula Masivi wa Lwendo Lunongo, nayo ilikuwaka na ahadi. Ahadi ilitokaka siku gani? Saa wakati biko naenda kumulunguza ya Kimpa Vita le tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 1706, ya Kimpa Vita alikuwa na mtoto wake kumugongo Kembo dia Nzenza.
Alafu sabiko banamuchoma ya Kimpa Vita na pana sasa, ili unasema leo bwana journaliste ahadi anabambia bazungu, nona huyu mtoto muko na nichoma leo, jinake Kembo Dianzenza, ndio kusema furaha ya adui, alakini atakuya tena kuzaliwa kukia kufuchua yote ambayo ishafa nini yenye Mungu nafichika. Ni kusema nini bwana journaliste? Ingeta sasa nabambia hivi bazungu, leo muko munanilunguza na huyu mtoto wangu kumgongo, jina yake ilikuwa nani? Kembo Dianzenza, ndio kusema tu furaha ya adui. Anabambia sasa, mnaona huyu mtoto mwenye niko naye leo atakuya zaliwa tena, natakia kufuchua yote nafa nini, yote yenye munaficha juu iko naona. Na ndio maana jina ya Mwokozi na Mkombozi wetu jina yake Walongo Mfumu Kimbangu, ndio kusema nini? Mwenye anafuchuaka yote nafa nini yenye nafuchama, ndio jina yake Walongo Mfumu Kimbangu ya mfika ya nswekama, ndio kusema mwenye anakuya kurévéler, donc révélateur des choses cachées, kama tunaweza sema mwele lugha banapenda sana juu batusikie, ndio maana jina yake. Donc ile ahadi ile yenye Yaya Kimpa Vita alisemaka atakuya kufuchua yote yenyewe nafanya nini nafichama, ndio anakuya banamupatia jina nani? Walongo Mfumu Kimbangu. Juu heshima tuko na tuwezi ita tele jina vile, ndio maana tunapasha tuachia ile Walongo Mfalme Kimbangu, ndio kusema tu nini révélateur des choses cachées. Bwana journaliste, yenye ilioneshaka kama Nengwa Lwezi na Tata Kuyela batazala mkombozi. Mnajua ilikuwa kanini kwetu kwanza she bwana journaliste, ya Yesu ilikuwa tu bamaje njo banonesha na nyota. Me muone kama she tuko na mkombozi mwenye anashinda bakombozi yote na nguvu na uwezo. Walongo Mfalme Kimbangu ye mbele azaliwe hata bwana journaliste, ni kusema mbele kwanza Nengwa Lwezi akwe na mimba. Bazungu juu balikuwa najua kama mkombozi abeusi atafanya nini, atazaliwa. Gisi tunasomaka na kwele kitabu yao wanasemaka mfalme Herode alitumaka bawe batoto te de 0 à 5 ans, juu balikuwa na kama Yesu atazaliwa ndani. Na kwetu nako bazungu balikuwa najua kama hii wakati kwa hii mwaka mfalme Abeusi atafanya nini, atazaliwa. Njo banafanya nini nabo? Banatuma nane mavaccin ya kuvacciner batoto, madawa ya kufanya nini, ya kuua bale batoto bote bakufe. Lakini bwana journaliste akuonesha kweli kama tuko na mkombozi ya bakombozi yote na haya zaliwa sabiko banaoa bale batoto alo, alafu Walongo Mfalme Kimbangu naangaliki mudunia ya kiroho analotesha batate yetu juu balikuwa na kimungwe balikuwa natumika ndani ile wakati, anabalotesha na bambia mutoto wote sa atakufa musiende tena kumuzika. Bamama tu bakamate tu mabikwembe wala hii mamandalala yetu biko banaimba eh? Walongo Mfumu Kimbangu fula mwana lele lele, Walongo Mfumu Kimbangu fula mwana lele lele. Sa batenda banaimba vile banengwa mtu anakufa mupepe umoya, bwana journaliste, tatuka ku est inakina zungurusha ule mtoto hapo biko naimba tu Walongo fula mwana lele lele, Walongo Mfumu Kimbangu, inazunguruka ule mtoto anafanya nini? Anafufuka. Huko nasikia bwana journaliste mwe ile nyimbo ingeta bwana journaliste, ile tu ba mama biko nafanya hivi, mwangalie tu mkombozi wa vile ile nguvu na uwezo na haya zaliwa déjà na annonce niko nakuya, mutu akakufa banafanya nini? Banaimba tu Walongo fula mwana lele lele, Walongo Mfumu Kimbangu fula mwana lele. Ile jina tu ile tulisema maana yake révélateur des choses cachées, yo peke nafanya nini? Inene na inafufuka kwa limwe. Ile ni alama ya kwanza. Abamufanizie kitu bwana journaliste. Donc Walongo Mfumu Kimbangu alilotesha tu mutu mwa ile quartier gisi tunasemaka mwa ile village, anabambia musizike tena mutoto, mutona tu anakufa, mukamate tu bamama bakie na bikwembe na mandalala biko banafanya hivi. Unaona niko nakuonesha hapa bwana journaliste, pale pale mtoto anafanya nini? Anaenda kulamuka. Ujulize ile miujiza ya vile na haya zaliwa kuzaliwa yake. Sasa bwana journaliste, bilikuwa aye Nengwa Lwezi na Tata Kuyela juu kama batenda zala mokozi na mkombozi, munelewa kama haiko ba n'importe quel parent, haiko ba n'importe quel bazazi, ni bale bazazi benye balifanya nini, balichaguliwa. Donc unaelewa kama déjà balikuwa banalotaka, balikuwa banaonaka mudunia kidogo mko mnapita nini, biko banabambia mtoto batafanya nini, batazala.
Alafu ile siku inenea ile tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 1889, saa 6 inenea, bwana journaliste, Nengwa Lwezi anaanza zala mtoto anatoka saa 6 ya kuenea, Walongo Mfalme Kimbangu anazaliwa. Sa anazaliwa juu bayue kama huyu mtoto ako n'importe quel mtoto, banasema makabemba kenda kiongozi banakuya sasa, bwana journaliste, biko nazunguruka pale kunyumba tata Kuyela na Nengwa Lwezi, biko nazunguruka, biko naonesha kama mfalme anafanya nini, anazaliwa. Unaona batu yote banona kwa tata Kuyela, kwa tata Kuyela kuko nini, mukie muone, mukie muona makabemba tena ngapi kenda. Gisi munajua bana journaliste, chiffre yote nakuwaka.
Tuko tuna préciser Nengwa Jika, inspectrice nationale, tuko tuna préciser ba téléspectateur yetu ke makabemba zenye Nengwa Jika kwa nasema ni zenye mu français banasema kama aigle. Voilà, Nengwa Jika, tuendelee.
Ingeta baba, njo zile basema kabemba ndio tunaitaka sheku kwetu Mswahili, ile maegle kenda ziko zinaenda zinazunguruka. Ndio sasa bobwaka miso kuna na likolo mbembali bwa bazali kosepela Walongo Mfumu Kimbangu babotami. Unasikia wana journaliste, njo ile sasa bale batu banajua kimungu sasa biko nafanya nini? Biko naangalia kule zile kabemba maegle ziko zinazunguka, banasema kwa tata Kuyela na kwa Nengwa Lwezi kunazaliwa mfalme kule juu, banayua batatutu kama ile kabemba ni nyama moya nini ya ufalme, bwana journaliste. Njo banaelewa, njo banasikia sasa bwa tata Kuyela anapatia mtoto wake jina yake nani? Walongo Mfumu Kimbangu. Watu banajiuliza mbona ile jina déjà ilikuwa nafanya miracle huku, njo kusema nini? Me mtu kuna kimungu anapita anajua njoo ule ule anakia fanya nini? Anakuya zaliwa gisi ahadi ya Kimpa Vita 1706 alilagaka kama atakuya kufuchua yote nafanya nini? Inafichama bwana journaliste. Accent ingeta.
Sasa Nengwa Jika, tubaki kwanza pale kuzaliwa yake mkombozi wetu Walongo Mfumu Kimbangu. Leo tunaonaka mtoto akizaliwa dès le bas âge ba pasteur ko banasema kwa ni mulozi, ni mtoto moya wa kichawi, vitu ya vile. Wakati Mfumu Kimbangu anazaliwa, makabemba kenda, neuf aigles zinakuwa zunguruka nyumba. Eske ile wakati bapastere ele wakati bakutimie tuseme vile abakudanganyaka Nengwa Lwezi na Tata Kuyela ya kuwa mtoto wake mwenye banazala ni mulozi au ni mtoto moya mubaya, bamuue au bamutupe?
Matondo mingi bwana journaliste, unajua kama nele wakati Walongo Mfalme Kimbangu alizaliwaka tulikuwa tuko ndani ya utumwa, tuko tunalipa deni ya mtu mweusi. Mimi nadhani ba téléspectateur wetu batajiuliza tuko tunalipa deni, deni gani tulikuwa kana? Ingeta ba téléspectateur betu, she batu beusi tulikuwa kana deni ya bazungu. Kwa juu gisi munasoma kile kitabu ya Biblia, banasema tulitesaka batoto ya Israeli miaka 430. Inaandikwa ndani ya Biblia. Ni kusema sasa kama mnaona balikaka na she kutukolonize na kutuletea Mungu wao, ni juu tulikuwa tunalipa nini? Ile deni. Na ile deni yabo ilianzaka kuanzia le 3 mai 1491. Tutaimaliza manake le 3 mai 1921. Na ndio maana munaona Mwokozi na mkombozi wetu anakia zaliwa ile le 9 mars 1889. Juu ake sasa tukomboa tutoshe, juu tunameza lipa deni. Ndio maana naye anafanya nini?
Mais le 3 mai 1491 iyo namaliza sema pale, il faut ba téléspectateur bajue inaonesha nini hiyo tarehe.
Ingeta bwana journaliste, ile tarehe kunaonesha siku Roi Zinga Nkuru wetu aliitikaka baptême ya Baportugais. Ni kusema akaitika kuacha kimungu yetu, alienda fata kimungu ya banani, ya bageni, christianisme. Na ndio siku christianisme ilifanyaka nini? Inaingia hapa kwetu bwana journaliste, kwa Afrika, wakati mfalme anaitika. Njo tunaanza sasa, inaomba kisi tulibatesaka miaka 430 na shie tuilipe, njo tunaimaliza na shie ile le 3 mai 1921. Na njo maana katikati pale naomba mkombozi abeusi afanye nini?
Azaliwe. Na ndio maana juu bazungu banajua spiritualité, banajua kama mkombozi Yesu atazaliwa mwa hii laps de temps njo ake bakomboa. Na ndio maana nabo banaanza uwa batoto wetu gisi balikuwa banaua batoto kwapi, gisi mfalme Herode alibalaga kule mfalme wao. Na shindo bananza uwa batoto juu banajua Walongo mfalme Kimbangu atafa nini, atazaliwa bwana journaliste. Mais ye abakumwezaka na bale batoto bengine bote abakumwezaka juu kuonesha nguvu yenye Walongo mfalme Kimbangu wetu alifanyaka nini, alikuwa kanao bwana journaliste. Ngeta.
Alikuwa nayo. Ndiyo kabisa, inspectrice ya zone est ya Vuvamu kama vile dini ya Afrika. Watazamaji wetu wako wanakufata mzuri 5 sur 5 kisi wanasemaka mulugha ya Kifaransa, lakini tulipenda tujue kabla Mfumu Kimbangu azaliwe tulikuwa ndani ya utumwa, ingeta tunaitika, lakini tunapenda tujue changement nini, mabadiliko gani Mfumu Kimbangu aliletea watu weusi na kuzaliwa yake na kuanza yake kazi.
Asanti mingi, ni ulizo ya mzuri bwana journaliste. Vile ulikuwa nauliza mbele kwa ulizo wako ya mbele ya kusema kama eske bapastere habakukuyaka baseme bauwe gisi munajua bezi kosa tu kukuya bwana journaliste. Juu bo peke kwanza kuona ile alama ya maegle kende napasha tushangaza kila mtu na situ hapo benye bakwake na nini na kimungu. Lakini juu nengo alwezi na tata kuyela abo balitayarishwaka. Abo balikuwa banaelewa déjà mtoto banafanya nini, banazala kama ni nani, ni mkombozi bwana journaliste. Na juu balikuwa banafata déjà dini ya kitateto hata tuko ndani ya utumwa balikuwa banajua, ndio maana bakufanyaka nini, abakubawezaka bwana journaliste. Sasa kusema kuzalia ya Walongo mfalme Kimbangu she batu beusi inamaanisha nini? Ni kitu ya maana sana bwana journaliste, ni ya maana sana namuna gani? Unajua beusi ile wakati yote tulikuwa hatuna mokozi, hatuna mkombozi, hatujuake kitu. Tunajua tu kama Christianisme njo nini, njo dini yetu. Pale tuko saa batoto biko bayatima, abana baba, abana mama. Mekuzalia Walongo Mfumu Kimbangu inakia sema hatuko tena yatima. Tunapata mokozi na mukombozi. Tunapata sasa anakuya sasa junjo atuambie sasa révélateur des choses cachées anakuya sasa. Aende arudilele maneno yake Mpavita alikuwa anasema mu 1706 batoto bali badanganyaka huyu Mungu munombaka haiko wenu. Ye peke sasa anakuya juna alikuwa ka sur place. Sabiko nafanya nini? Sabiko banachoma mamake. Alikuwa pale kuna sikia yote. Anakia sasa aeleze batu beusi mulipoteaka huyu Mungu munaombaka haiko wenu. Njo révélateur anakia. Ni kusema nini bwana journaliste? Kwetu ni kitu mwaya maana sana, ni siku kubwa ya furaha sana juu tunapata mutetezi, tunapata mkombozi. Ni siku moya maana sana juu hakuna mtu tena atatuonea. Tunapata mtu atakia sasa tuambia kweli. Wanapata mtu mwanakia kututosha muutumwa bwana journaliste, kuna tuambia kuanzia leo mwe kama mnatesekaka juu ya hivi na hivi. Njoo kusema nini bwana journaliste? Juu mtu mweusi ile 430 yenye alikuwa anateseka pale, alikuwa anajiulizaka jua nini tunatesekaka, jua nini she tuko tunaishi hivi, eske Mungu anakuwa, eske anatusikiaka? Mbona tuko tunasali lakini hatupatake majibu? Lakini unaona kama Walongo mfalme Kimbangu anakia zaliwa, donc ana confirme, tunapata sasa confirmation na shi tunapata mwokozi mwenye hata anakia kutujibia kwa zile swali zote bana journaliste zenye zilikuwa natusumbua. Sasa hivi mie nengo expertise uko unaniona hapa, na mimi sasa nilikuwa nasoma Biblia, na mimi nilikuwa na makeso zilikuwa zinanishinda mu Biblia, nasema ah, hii banasema hapa njoo kusema nini? Mbona mimi sielewe? Wakati nilipata vutuka mwana eleza nikasema njoo kweli. Na nani sasa anatuletea yote? Walongo mfalme Kimbangu. Sasa sana azaliwa kwetu, anakia sasa njoo anakia kutuambia bwana journalist. Mnaona hii maulizo mnajiulizaka hivi hivi na hivi njoo ilikuwaka. Donc kwetu ni ushindi. Ni furaha ya maajabu sana bwana journalist.
Nengo Ajika, tuko tunasogea atuyafika kumwisho kwa tunajua kila siku kama vile ni kuzaliwa yake Walongo Mfalme Kimbangu, tunajua kwa nyimbo moya au mbili inavichiwa. Lakini kabla tufike kule Nengo Ajika, tulipenda tujue eske leo mu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika, bara yetu ya Afrika nzima, pia watu weusi wote ndani ya dunia, Wanaweza kusherekea kuzaliwa Mfumu Kimbangu? Kwa kuwa ndani ya Afrika tunaona ba musulman bako, ba chrétien bako, ba bouddhiste bako, me unasema mfalme Kimbangu alizaliwa juu akombole watu beusi bote. Atujue eske beusi bote bata célébrer ama bata commémorer kuzaliwa ke Mfumu Kimbangu?
Matondo mingi bwana journaliste. Normalement mweusi yote mali anapatikana iko tu muafrika wapeke bwana journaliste. Donc akuwe Bulaya, akuwe Asie, akuwe huku kubaarabu, akuwe fasi yote, kama tu ni mweusi, ile siku ni siku ambayo anapashwa furahi sana. Ndio siku tulipataka na she mutetezi mkombozi mwenye atatusemea bwana journaliste. Sasa kisi nilifasiria ushindi kwetu, tunapata mtu yuko nakia kutufasiria zile ulizo zenye tulikuwa tunashindwa kufanya nini, kujibiliwa. Mea huzuni na haya ni nini bwana journaliste? Kuona batu beusi gisi munameza sema bamwa biko mu christianisme, bengine biko mu islam, bebini biko mu bouddhisme. Me ni huzuni bandugu yangu beusi fasi munapatikana. Mujue kama Yesu akukomboaka mutu mweusi, juu peke anajisemeaka je n'ai été envoyé qu'aux brebis perdues de la maison d'Israël. Mukaosoma kule mu Coran kule Mahomet naye iko nasema kule kile batu banakwaka na Mungu wabo, mwe muko na wenu na sie tuko na abo, manake bale ba Arabi biko na wabo. Mukenda kule kuba Buddhiste nabo banasema banajua kama Buddha njo wabo. Sasa mi nauliza bandugu yangu beusi, kama race zote ziko na bakombozi yabo, ni kusema nini she beusi ndio tutakosa nini? Tutakosa na she mkombozi. Mwe bandugu yangu ambao mko mnanifata kwa siku ya leo na saa kama hii, mi nadhani bakatia pale Walongo Mfalme Kimbangu gisi ni mweusi, banatia pale Yesu, banatia pale Buddha, banatia pale Mahomet, kisha dunia nzima batu te banakia banasema kila mtu afate mtu wake. Mi nadhani bwana journaliste itakuwa automatique, mweusi wote atafata nani? Walongo Mfalme Kimbangu. Mzungu wote atafata nani? Wakumufanana nani? Anamfanana Yesu. Baarabu bote watafata nani? Mahomet. Bashinwa kisi banakona tule tumechotwa wote batafata nani? Buddha. Iko clair. Juu kila mtu ataona huyu mtu njo mwenye anafaa nini, anamufananaka. Una bwana journaliste, unaona hata sasa mimi na voyageaka nje Bulaya kule, kama niko natembea mimi sijue mugini yo niko natafuta, hata nikaona mweusi na mweusi biko, mweusi na mzungu biko banapita munjia, bwana journaliste, sisimamishake mzungu, mimi nashikiaka tule santimeta nibeba tu nishimamishe wapi ndugu yangu mweusi, mimi sijue kama ni kabila gani, me mimi namuzogeleaka tu, mimi namwambia bonjour. Kama niko mwinchi simuyua kwenye anatoka tu, mimi naangalia mwinchi niko no bwana journaliste. Kama mwa ile nchi banasemaka français, mimi namwambia bonjour. Kama banasemaka anglais, mimi namwambia good morning, good afternoon, hi, hello. Donc mimi na kama gisi ko mwale nchi maki anayua ile maluga ye njo ndaulize puta mzungu alinipita ko mbele pale na ndajisikia à l'aise. Njo gisi na leo gisi niko na kufasikia bwana bakabatia pale she bote tutafata nani? Walongo Mfalme Kimbangu. Me ya huzuni ni nini bwana journaliste? Ile siku ya le 9 mars tutakuwa shie peke bavutuka batoto ya religion africaine ya Walongo Mfalme Kusukia Muzalapana na Ngola Misoni ya Nzila, njo tutakuwa tuna célébrer tu ile siku bwana journaliste. Inatupatiaka huzuni, lakini tunajua kama juu tuko na mkombozi na mtetezi tutashinda tu, na itafika siku batoto yake fasi yote dunia nzima banaikala batajua le 9 mars 1889 mwangaza ilionekanaka Mbanza Kamba, na kila mtu atenda itafuta na taelewa. Matondo bwana journaliste.
Matondo Nengwa Jika, gisi leo ni siku ya kuzaliwa yake Walongo Mfumu Kimbangu, tu tunakimbia kabisa kwenye saa. Banatuambia tunabakiana na dakika 5 tu, lakini haina shida. Tunajua kama nyimbo ziko azikosekanake wakati yote bakiona Nengwa Jika wanajua kuwa nyimbo itatokelea. Leo à l'occasion ya naissance ya Walongo Mfumu Kimbangu mkombozi wetu, atujue ni nyimbo gani mulitayarishia ba téléspectateurs yetu siku ya leo.
Asante sana bwana journaliste, sisi tunasemaka tuwezi kosa nyimbo na kisi tumeweza fasiria pale. Donc kukuya ya Walongo Mfalme Kimbangu kwetu ni ushindi, na ndio maana tutabembea leo nyimbo iko inaonyesha ushindi gisi tulimupata, baone leo vyenyewe viko vinapitikana mudunia juu na she tuko na mkombozi. Ni wanani wale wanaosumbua mtu mweusi? Ni wanani wale wanaopora mali ya Afrika?
Ni maadui toka nje ya Afrika wakituletea kanisa na hizo Biblia. Ni maadui toka nje ya Afrika wakituletea kanisa na hizo Biblia. Mweusi alipovundua siku mia semono anza, adui naye amefika mwisho wake na kuanguka. Mweusi alipovundua siku mia semono anza, adui naye amefika mwisho wake na kuanguka. Haya tumeyaona, tumeyaona kwa macho yetu. Oh, kifo kya bovyo sawa nanya. Haya tumeyaona, tumeyaona kwa macho yetu. Oh, mtetemeko imewatetemesha awa tuyawaona, tumeyaona kwa macho yetu. Oh, pia na maji imewazamisha, ya tumeyaona, tumeyaona kwa macho yetu. Oh, pia na moto imewachoma. Vutuka vana mpambu vidila, siku zilizo kwa mweusi ni kurudia. Vutuka vana mpambu vidila, siku zilizo kwa mweusi ni kurudia. Njo tulikuwa nasema bwana journaliste, ile nyimbo tuko nabonesha juu ya Walongo Mfalme Kimbangu, bayo tu siku ziko mutu mmoja atafanya nini? Vutuka vana pambu vidila, rudia kufasi ulipotea. Juu tuko na Walongo Mfalme Kimbangu kwa macho yetu. Oh, kifo imewachoma. Ngeta.
Aksanti, aksanti, aksanti kwenu mwalikwa wetu inspectrice nationale ya zone Est Nengwa Jika. Ni furaha kwetu sana kukusikia, ni furaha kwetu sana kukupokea, kwa kuwa leo ni kuzaliwa yake mkombozi ya watu weusi wote, Walongo Mfumu Kimbangu wa Ngitukulu wa Masivi wa Lulendo wa Lunungu. Nengwa Jika, Mfumu Kusu alisema watoto bakule muzuri bavale muzuri. Na mimi niko nakuya kule, nikuye kula ngombe, nikunye ji, nikule nikunye, kwa kuwa ni siku ya fête. Salimia batu bote, bandugu bote, bakuye bakule bafurahi kuzaliwa yake mkombozi wetu Mfumu Kimbangu. Tunafika mwisho ya mada TUZUNGUMUZE ya siku ya leo, watazamaji wetu. Tulikuwa naye bwana Kwaku ya Kalau Maisha nyuma kamera, vile vile bwana Mbala Mansadila, bwana Nentimba le superlatif absolu kule ngambo ya regie. Sisi nanyi tuendelee kusherehekea kuzaliwa kwa Walongo Mfumu Kimbangu. Pia watu wote ndani ya dunia wajua kuwa tuko na mkombozi wetu. Kwa heri ndugu zetu, kwa heri Nengwa Jika.
Tajiri kwa madini, ila barabara nzuri hakuna. Nchi tajiri kwa misitu, ni wanafunzi wanalipa walimu. Mvua jua majira nzuri mwakani, ila.